Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure.
Kuhusisha wakulima kulima miche bora ya kahawa iliyofanyiwa utafiti ili kuweza kujikwamua kiuchumi kupitia kilimo hicho.
Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Awali akizungumza, mkurugenzi wa TACRA Dr.
Halotel, pamoja katika ubora.
Deusdedit Kilamba alisema taasisi hiyo inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na kukidhi mahitaji ya miche, ambapo kwa sasa wanatakiwa kubadilisha miti milioni 240 ya zamani nchi nzima.
Tukaenda Liwale, Lindi, tukashinda kwa mshikamano wa wana CCM.
Naye mmoja wa wakulima wa kahawa eneo la Kibosho wilaya ya Moshi, Agostino Kisumbua, ameiomba serikali kupitia halmashauri za wilaya kupita vijijini na kufanya mikutano na wakulima ili kuhamasisha kilimo chenye tija kwa mazao mkakati ya serikali.
Na majimbo mengine karibu manne, Babati, Simanjiro, Serengeti na Ukerewe, na kabla ya hapo Siha na Kinondoni. Kote tumeshinda kwa sababu ya mshikamano wa wanachama. Nikasema ndugu Membe sikuwahi kupata simu yake wala mchango wake wala mawazo yake. Hata nilipoenda Lindi anakotoka ambapo amewahi kuwa mbunge, nimekaa pale siku tatu naomba kura, sikumuona. Nikasema yuko wapi? Mbona nasikia wanamzungumza hivi na vile. Aje, ana haki ya kuniona, aje tujenge chama. Baada ya hapo imekuwa habari ya mjini, watu wanahangaika. Mimi nimemtaja Membe kama mwana CCM kwa sababu hana nguvu kuliko CCM, simewatajia. Hana tofauti kabisa na hawa wanachama walioingia leo, lakini tofauti yake amewahi kuwa waziri, mbunge na kiongozi wa chama ambaye kwa nafasi yake na uzoefu wake na yanayosemwa mtaani ningehitaji kukutana naye tukazungumza. Imekuwa habari kubwa. Mimi sikusema kama mtu maalum au maarufu, nilisema kama mfano tu, na mimi kila siku katika hotuba zangu natoa mfano. Itategemea wakati huo umeangukia nani. Jana ulimwangukia Membe, sio kwa sababu mtu maarufu au ana nguvu au ni mtu muhimu, hatuwezi kuendelea kujenga chama, lakini ni mtu muhimu kwa sababu ni mwanachama, kwa sababu nguvu ya CCM inatokana na umoja wetu, na umoja ni pamoja na mtu mmoja mmoja. Mwenyekiti amesema hapa, tuko pamoja, tuko mmoja mmoja. Haki ya Mungu, mnanielewa. Ile tweet inaweka masharti ya kukutana na mimi, wakati nimesema kwa nia njema, baada ya kusoma haki na wajibu wa mwanachama, na mimi kwenye vitabu vyangu sijaona kama ndugu Membe ameshapoteza wanachama, na kama ameshaacha wanachama sijasikia popote anatangaza. Hakuna kikao chochote kimepitia mchakato huo, na mtambua kama mwanachama. Ile tweet inaeleza kwamba amenisikia, na mimi nafurahi kwamba amenisikia, na leo naomba anisikie, lakini inaweka masharti ya namna ya kukutana na mimi. Hapana, tunakutana na wanachama kama wanachama bila masharti na kwa taratibu, na bado namhitaji sana. Ningekuwa na namba yake ya simu ningeshampigia. Namhitaji kwa sababu ni mtu muhimu katika umoja wetu, kwa sababu tuna rekodi mbaya katika chama. Mgombea urais akinuna tunapata taabu sana, na hatutaki kuendeleza mnuno wa wale wanaotafuta vyeo, wakivikosa wanatuvuruga. Nalisema hilo kwa wagombea urais, kwa wabunge, madiwani na vyeo vyote vitakavyotakiwa kwa mujibu wa katiba ya CCM. Hatutaki makundi katika chama chetu tena. Tumeumizwa vya kutosha na makundi. Tumeumizwa sana na uongo, fitina, ubinafsi, ubaguzi na matumizi mabaya ya pesa katika siasa. Tulifika mahala wagombea wa CCM wanaomba kura makanisani,